Quase tudo nessa vida me mantém de guarida, espera ainda minha vez. Confesso que sou de origem pobre, mas meu coração é nobre. Foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Só posso levantar as mãos pro céu, agradecer e ser fiel o destino que Deus me deu. Se não tenho tudo que preciso, como que tenho vivo? Como assim lá vou eu? Se coisa não sai do jeito que eu quero, também não me desespero, o negócio é deixar rolar. Os trancos barrancos lá vou eu, e sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Só posso levantar as mãos pro céu, agradecer e ser fiel o destino que Deus me deu. Se não tenho tudo que preciso, como que tenho vivo? Como assim eu lá vou eu? Se coisa não sai do jeito que eu quero, também não me desespero, o negócio é deixar rolar. Os trancos barrancos lá vou eu, sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar,
Vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu,
deixa a vida me levar,
vida leva eu.
Sou feliz e agradeço.
Mimi huketi nalia nikikumbuka maneno penzi aliyonambia, penzi wangu sikutaki, penzi wangu nakuacha, penzi wangu sikuacha, penzi wangu sikutaki. Watu usiku hulala, mimi kuketi nalia, nikikumbuka maneno penzi aliyoniambia, penzi wangu nakuacha, penzi wangu sikutaki, penzi wangu nakuacha, penzi wangu sikutaki. Asante.
Nyingine, nyingine.
Nene jikung'uta, nene jikung'uta, kwase tunga nene, samalumba nene, kwase tunga nene, samalumba nene, nene jikung'uta, nene jikung'uta, nene jikung'uta, nene jikung'uta. Thank you.
Thank you so much.
Jina langu ni Kwame Mchauru, mimi ni meneja wa sanaa za jukwaani hapa Nafasi Art Space Mikocheni. Na siku ya leo tunakwenda kuandaa jukwaa maalum sana kama moja ya platforms mbalimbali za hapa Nafasi. Jukwaa hili linajulikana kama Hangout. Na leo hii tumepata ugeni wa wasanii kutoka nchini Uswisi, ni wasanii wa muziki wanaojulikana kama SANKROX. Na katika jukwaa hili kinachofanyika ni kwamba wasanii wageni wanajitambulisha kwa wasanii wazawa na kujieleza wao ni nani, wanatoka wapi, wanafanya nini na kilichowapelekea mpaka kufikia kufanya sanaa wanayoifanya. Na pia hadhira iliyoko pale inapata fursa ya kuweza kuuliza maswali na wakati mwingine kama ni kutoa ushauri, lakini pia kujuana na kufahamiana na kubadilishana, kwa sababu kama mnavyofahamu ni kwamba wasanii wengi wa kwetu hapa nyumbani wamekuwa wasanii kutokana na kuona ama kusikia. Kwa hiyo majukwaa ya aina hii ni majukwaa muhimu sana, kwa sababu wasanii wanaweza kujifunza baina yao.
Kuna wakati tumeona sasa vikundi vya hapa nyumbani, Mzee Kitime pamoja na vijana wa Singeli wakifanya onesho. Pengine kwa nini wao na tusibaki kuangalia wageni tu?
Lengo ndo kama nilivyosema kwamba tunataka wasanii hao kwanza wafahamiane. Unajua wasanii wakifanya kazi pamoja, kwanza inawajenga kufahamiana na kuaminiana na kujenga urafiki. Kwa hiyo baada ya pale ni kwamba vitu vingi vinaweza kujengeka. Labda huko baadaye wanaweza wakaamua kufanya kazi za pamoja ya kushirikiana kwa maana ya collaborations. Na kwa hiyo tulichoona ni kwamba pia na wasanii wageni nao waweze kuona na sisi kama Tanzania tuna nini.
Bwana Kwame, inaonekana kwamba mara nyingi program kama hizi wasanii wengi wa Kitanzania hawazichangamkii. Unafikiri ni kwa nini na nini kifanyike kuhakikisha kwamba tunapopata nafasi kama hizi wasanii wengi wakiwemo wale mabingwa na chipukizi wanatumia fursa hii kupata maarifa?
Nadhani kuna sababu mbalimbali. Kwanza, unajua kuna sanaa ambayo inapewa kipaumbele kwa maana ya kupata promotion, kusikika zaidi kwenye maredio, lakini pia kuonekana kwenye runinga na vyanzo mbalimbali zaidi kuliko. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao kwa sanaa ambazo tunafanya hapa Nafasi Art Space, labda wakati mwingine taarifa, ingawa tunajitahidi kutumia social media kuhakikisha kwamba taarifa zinasambaa, lakini wasanii wengi wa Kitanzania hao wenye majina wanaangalia jina la nani kwanza, labda ndio aliyekuwepo katika jukwaa husika au kama ni onyesho husika, ndio wanavutiwa na kuja. Kwa kitu ambacho mimi ningewaasa ni kwamba kwanza wasidharau majukwaa, kwa sababu majukwaa ya muhimu sana. Vitu vingi vinaweza vikazaliwa, lakini vile vile hata wao wanaweza kupata vitu vya kuweza kushirikiana navyo ili kujenga wakati mwingine tungo mpya, sauti tofauti tofauti, badala ya wakati mwingine kama wanavyofanya wasanii wengi ambao wana majina makubwa sana sana wanakopi zaidi kwa wasanii kutoka nje badala ya kutengeneza vitu ambavyo wakati mwingine wangeweza kuvipata katika majukwaa kama hapa Nafasi Art Space. Kwa hiyo hilo ni kwangu mimi ni wazo kwao kwamba tungewaomba, lakini hali kadhalika pia watu wa habari tungependa kuwasihi sana na wenyewe pia wajitoe kuja kuhakikisha kwamba, kwa sababu sanaa ya Tanzania ni pana na pia aina za muziki ziko nyingi. Kwa hiyo ni vizuri sana pia kuhakikisha kwamba wanakuwa fair kuhakikisha kwamba hata platform ambazo zinaonekana kwamba labda ni za chini, wakizipa nafasi ya kuonekana, inawezekana pia zikajenga, zikapata umaarufu na watu wakazipenda vile vile. Labda mfano ni kwamba namna ambavyo baadhi ya media ziliweza kusupport muziki ulionekana ni muziki wa mtaani tu kama vile muziki wa Singeli, mchiriku ambao sasa hivi unakuwa kwa kasi kwa sababu tu ulipata fursa ya kuweza kutangazwa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari.
Katika tukio la nini la leo hili, kipi zaidi kimekufurahisha wewe?
Mimi kilichonifurahisha ni kwamba kwanza wasanii wenyewe kuonekana kwamba wameguswa na walichokiona wao wasanii wageni, lakini vile mpaka sasa unahakikisha kwamba mpaka sasa hivi wale wasanii wako na marafiki, wamekaa pembeni, wanaongea, wanacheka. Nimeona wakibadilishana contact kwa maana namba za simu na pia email addresses, na hii inaonyesha kabisa kwamba kitu kilichonifurahisha kwamba kuna kitu Linakuja kuzaliwa kutokana na tukio hili, na sisi kama Nafasi tunataka kuhakikisha kwamba ikiwezekana wasanii hawa waweze kuja tena Tanzania kwa ajili ya onyesho kamili hapa Nafasi Art Space.
Asante sana bwana.
Asante, nashukuru.
Yeah. Yo, karibu kwenye penzi, penzi la kisala, penzi lisilofungamana na upande wa hela, penzi linalojali na kuthamini mapenzi, penzi la kweli na wala sio penzi la kishenzi, penzi la kifukara sio penzi la matanuzi, penzi la moyoni sio penzi la kuchuna boots, penzi ambalo kulificha wezi kama kikohozi, penzi la milele sio penzi tu la mavituzi, penzi li asili yake ni kutoka ghetto, penzi lilokuwa nasubiri tangu toto, penzi ambalo linaitimiza ndoto yako, penzi la mtu aliyezaliwa kwa ajili yako, penzi hili usafiri ni hata daladala, penzi hili ambalo ni la watu majalala, penzi ambalo linakwenda tukijelajela, karibu kwenye penzi langu la kisalasala. Yeah, let's go. Yeah, Sweezy International Collabo. Kwame and the Sun, we're ready to go. Sweezy and the T's International Collabo. Kwame and the Sun, we are ready to go. Yo, we're ready to go right now. We're ready to go right now. We're ready to go right now.
Pêcheur avocat, je des rimes au bout de mes lignes, je suis voleur d'arracheur portable, le super-héros qui de l'or nouveau. Du bon dans ma tête et mes pensées, je veux juste avancer sans me sentir dépassé. Si t'as besoin de moi, sache que je suis là, j'ai pas le pouvoir de voler, mais c'est te réconforter le jour du jugement dernier. Je viens de parler d'un sujet, crois bien que j'ai l'embarras du choix, faut bien que j'admette, j'ai pas la gueule du kicker reçoit. Il est DM si je viens mettre des gauches et des droites. Et t'en vas dans le commun comme le commun des mortels. Tu t'en relèveras avec deux ou trois séquelles. Yeah.
Ready to go right now. We're ready to go right now. We're ready to go right now. I said we're ready to go right now. Yo, Tizzy and the Kid International Collabo. Kwame and the Struggle, we are ready to go. Tizzy and the Swiss, we international collabo. Kwame and the Circle, we are ready to go. We're ready to go right now. I say, yeah, we're ready to go right now. Oh, we're ready to go. I say, Malahine, Malahine, Jojuan, Joanna Guamo, Bagaga, Bobele Fike, Amile, Himi Baraga, Poki, Kuweke, Guamo Mandaga, Porero, Pake Pambaga, Pico Baba, Kutim Gonilindaga, Kurakukaya, Hunega Janga, Nenya Kyusa, Losa, Skase, Bosa, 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 Pekisha, Isenda Dori Dori, Hobeke Kori Kori, Feke Hote Kote Daga, Fena Dori Rori, Feke Feke Feke, Pam Peke Peke, Haka Jeke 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 Jeke, Kailako, Homona Kwa Bekeke, Haka Nimbombo, Kukwesa Kami Findu Fiki, Hamakambo, Kukoma Nipereke, Mwakitime, I see you, my brother. Yeah, man, we're together. Yeah. Yeah.
Lyrique, ça pèse, je crois, les oiseaux se taisent. Fais-toi plaisir, écoute ça avec ta daise.
I like a baser. I like a baser.
Yeah.
I like a baser. Uh-huh. That's right. Yeah? Thanks very much, SANKROX. Put your hands together for the keyboardist, you know what I'm saying? My brother up there. Yeah, with the guitar. What's your name again? Derek.
Derek.
We are with the Derek in the building, you know what I'm saying? Kakalonda, I see you, bro. Yeah, we're ready to go right now. Uh-huh. We're ready to go right now.
Thank you so much.
I said, We're ready to go right now. Ready to go. We're ready to go right now.
Okay, thank
you. Go right now.
So, hello, my name is Derek. I'm from Switzerland, from the Swiss band SANKROX. And I'm here in Dar es Salaam as part of a tour for the Festival de la Francophonie, which is sort of a festival about the country speaking French, even a little. And so we went on this tour from Switzerland to kind of pay tribute to the French music and the French artists and the French culture, like French speaking, I mean, not French, the country. And we arrived here as guests from the Swiss embassy, and we're like so blessed. And for most of us, it was the first time in Africa.
For me, it was actually the second time, but the only place I've been to was in Egypt, in Hurghada. So I've not seen Africa over there. I've seen hotels, which is not the same thing. So a lot of new discoveries here, a lot of new people to meet. It was like an amazing time. And we are here in Dar es Salaam. This is actually the last city we visit during the tour. We went to Cape Town, to Joburg, to Pretoria, and then we went to Maputo and Harare, and now we're here in Dar es Salaam, and it's actually amazing because this is the place we're going to spend the most time at, which is still not much because it's less than a week. But now we will have a few days to enjoy ourselves because it was kind of a rush. We got together as a band, as old friends. Actually, two of them knew each other before. It was Marius, the piano player, and another guy who's not here with us. They wrote rap songs and they needed guitars from some of them. So I used to record guitar at home and send them the tracks. And at some point they had a concert planned, so they came to my house to rehearse because I have a rehearsing room. And they were like, okay, lots of our tracks have your guitars on them and we're playing at your house, so just come with us on stage. So that's how I joined the project, which I was not part of to begin with. And then we got Julien to do the backing vocals. So unfortunately, the first guy who writes the song, Leo, is not with us. That's why we're called Sankrox for this tour. Usually the band name is Encrox, but we changed it because one of us is missing and we're really looking forward to find him back. Now he has professional obligations, but we will get him back, and next time we come to see you, we will bring him with you, that's for sure.
Tupe, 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 tupe. Sikia. Yani mapenzi yananiumiza, yanachanganya kila kukicha, najuta we nitafika, maana kila siku penzi jipya, penzi jipya, wenyewe sijaona penzi jipya. Sikia, sitaki mapenzi, mapenzi ya siku hizi, mapenzi ya sikia. Sitaki mapenzi, mapenzi ya siku Sikia, sikia, sikia. Mama usione na posti picha, napiga tambo muda wote na waka waka. Maisha yangu yanasikitisha.
Habari, naitwa Nipaeli Mtana, mimi ni msanii, napiga kinanda, lakini pia ni mwanzilishi wa Nipa Foundation.
Nipa, nimekuona ukiwa miongoni mwa watazamaji au washiriki waliokuja kuangalia hili onyesho hasa.
Ndiyo.
Kipi kimekusukuma hadi kufika mahali hapa kwenye onyesho la leo?
Kilichonisukuma ni kwa sababu napenda kujifunza. Kwa hiyo niliposikia kwamba kuna wageni na wanataka kutubadilishana idea na watoe ujuzi wao katika muziki, kwa vile na mimi pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo ikanivutia, nikatamani kuja hapa na kuweza kushiriki pamoja nao.
Kipi ambacho unaweza kusema umetoka nacho leo?
Nimetoka na vitu vingi sana, especially style ya mziki wao wanaoupiga na namna gani yule mwenzangu ambaye alikuwa anapiga keyboard, nimejifunza vitu vingi, namna gani ambayo nitazidi kuongeza na mimi mazoezi niweze kufika hatua kama yeye aliyofikia. Ndio.
Kuna wakati walipiga mziki wao lakini pia wakaingia kwenye singeli. Unadhani umewakamata ndio sababu walipagawa na mziki huu?
Kwa kweli mziki wa singeli, mziki wetu ule kwao ulikuwa na utofauti kidogo kwa sababu hawajazoea hizo staili zetu za mziki. Lakini pia nimeona kwamba walijitahidi kwa upande wao wakaweza kujam na huu mziki wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo na sisi pia tukaweza kupata idea namna gani na wao jinsi wanavyopiga. Wao sana sana wako kwenye upande wa jazz na nini na nini. Kwa hiyo yani hivyo tumebadilishana idea, ilikuwa ni nzuri sana.
Umetaja kitu kama Nipa Foundation, hebu nipe maelezo kidogo.
Nipa Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojumuisha sanaa na ubunifu katika kutoa elimu na fursa kwa kuzingatia makundi maalum. Sana sana tuna base katika makundi ya watu wenye ulemavu. Ndio. Kwa hiyo kupitia hiyo foundation yangu tutaweza kutoa elimu ya sanaa, kuwaonyesha watu kwamba sisi watu wenye ulemavu tunaweza tukafanya vitu mbalimbali, hata kwenye mziki, hata katika ufinyanzi, labda katika dansi, yani tunaweza tukafanya katika maigizo na nini na nini. Kwa hiyo sisi kama foundation yetu ya Nipa tuko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wadau, lakini pia kuwakaribisha watu wenye ulemavu na wenye vipaji ili waweze kufikia malengo yao kama mimi nilivyoweza pia kufikia.
Iko wapi foundation, makao makuu?
Nipa Foundation iko Mikocheni na pia hatuna muda mrefu sana toka ianze, lakini tumeshaweza kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima cha Kuama na kuweza kufanya nao mziki tukafurahi pamoja. Lakini pia natamani kwamba mwaka huu pia niweze kufanya tamasha ambalo litaweza kuelezea historia yangu ili iweze kuwatia moyo hata wale watu ambao wenye ulemavu na wameshakata tamaa.
Sisi ni nyota,
Sisi ni nyota, sisi ni nyota, sisi ni nyota,
Nipa ni nyota, sisi ni nyota. Wow. Asante.
Asante.
Sifa zako.